Lakini magolikipa wote wa Simba wako fiti. Hiyo ni habari nzuri kwa kikosi cha Roberto Oliveira Robertinho. Kija kwa mabeki, tumeona Henock Inonga Baka akiwa na soksi zake nyeupe kapandisha hadi juu pale, ambaye alikuwa nje kwa masiku kadhaa, kwa majuma kadhaa, lakini amerejea na yuko fiti kakiti kuwavaa Al Ahly hapo kesho kwenye mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa AFL African Football League. Lakini kipenzi cha wana Simba Aishi Manula, kama unavyomwona huyo hapo, anaonekana yuko tayari, hana maumivu tena sehemu nyingine yoyote, yuko fiti. Kesho ataweza kukaa golini. Mchezo wake wa mwisho ni mchezo wa alicheza kwenye mchezo wa kirafiki na aliingia akatumikia dakika 20 za mwisho mchezo. Ni kawaida kwa mchezaji ambaye anayetoka nje ili kupewa dakika chache za kumrejesha mchezoni. Sasa kesho kwenye mchezo wa mashindano wa kimashindano, Aishi Manula ataweza kupata nafasi, tutaweza kukaa na kujua, lakini kikubwa zaidi magolikipa wote wa Simba hao unaona mbele hapo wako fiti. Mpaka wakati mwingine, tunashukuru kwa.
Your preparation, how do you feel to play African Football League?
We are happy. It's a good competition. It's a big competition. It's a new competition. So we are very happy to play tomorrow, and we play against a big team. But now we are ready. We are ready to play. We are ready to win. So tomorrow I hope we will win tomorrow, but we are ready to give everything.
How prepare to facing Al Ahly?
Yeah, Al Ahly is a big team, but we are also a big team. So in Cameroon, we say we don't play a big game, we win a big game. So tomorrow we have to win. It's very important if we want to continue to the competition.
Your promise for Simba fans?
Yeah, in football, we never promise. We never promise, but the way I can think today is we will give everything tomorrow to win at home.
You play in front of Infantino, Gianni Infantino. How do you feel?
Yes, I'm happy. He's a big man, so I'm always happy to play in front of him. But tomorrow we don't think about it. Tomorrow we just think about the game and the win.
Thank you so much.
You're welcome.
Vipi bwana?
Poa, inakuwaje?
Fresh bwana, unajisikiaje kwanza kwenda kucheza katika michuano mikubwa, michuano mipya ya African Football League ambayo ufunguzi wake unafanyika hapa Dar es Salaam?
Ya, najisikia furaha moja kati ya wachezaji ambao watakuwepo kesho kwenye ufunguzi wa mashindano haya. Kwangu ni furaha kubwa na kwa wachezaji wote pia ni furaha kubwa kwa sababu ni mashindano makubwa. Ya.
Mnacheza dhidi ya Al Ahly, ni klabu kubwa. Mara kadhaa mmeshawahi kuifunga hapa Benjamin Mkapa kwa maana mara mbili. Sasa hivi unadhani mmejiandaaje? Maanake ni mashindano mapya yanachezwa mbele ya rais wa FIFA, bila shaka kutakuwa na ugumu na tension fulani.
Haya ni mashindano nadhani mapya, lakini kwa hawa ndugu zetu tushakutana nao karibia mara mbili, tumeweza kuwafunga pia tukiwa nyumbani. Kwa hiyo kwetu ni so kitu kigeni, lakini mchezo wa kesho tumeuchukulia kwa ukubwa zaidi kwa sababu tunacheza mashindano mara ya kwanza na tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo nadhani kesho tutakuja kwa staili nyingine ambayo mwalimu pia ameweza kuielezea, na sisi pia wachezaji tutajitahidi kuweza kufanya kila namna ili mradi tuweze kupata ushindi, kwa sababu mchezo wa kesho utakuwa mchezo wetu wa kwanza nyumbani.
Twende kule, rudi ndani.
Sawa.